Tamu. Chungwa ni tamu kuliko nini? Talinganisha na nini? Kwa sababu sijui UDA walikuwa wanakula nini. Haya basi. Idara ya utabiri wa hali ya anga ilionya kuwepo kwa ukame katika kaunti zaidi ya 10 na kupisha ukosefu wa chakula na maji. Wafugaji wanaoishi maeneo ukame ambao wataathiriwa zaidi wanaombwa kupunguza idadi ya mifugo ili wasiuliwe na kiangazi, ili wabaki na wale wachache wanaweza kumudu. Ukame ukiisha wanunue tena. Mwanahabari wetu Mweni Mwema na tathmini zaidi.
Wakazi wa maeneo yenye ukame wa mkoa wa Mashariki wameshauriwa kukumbatia njia za kukabiliana na hali ya hewa inayobadilika. Idara ya hali ya anga imeonya wakazi juu ya ukame kutoka Oktoba. Wafugaji wameshauriwa kuuza wanyama wao kabla ya ukame kuanza. Wafugaji wamehimizwa kuzingatia usimamizi bora wa rasilimali zao kama kuhifadhi mapato yao kwenye benki ili waweze kununua baada ya ukame. Kulingana na mratibu wa eneo la Mashariki, serikali ilikuwa imeweka mipango ya kusaidia wale walioathiriwa na ukame.
Ningependa pia kuhimiza wafugaji, wakati kuna ukame, wakati wanaona ukame unakaribia, jaribu kuuza mifugo na uweke pesa, wakati inanyesha wanunue, kwa sababu mifugo tukiweka na tunawapoteza inakuwa tena ni hasara. Wengine wanaweka ng'ombe for prestige. Nafikiri hayo ndio mambo ambayo yamepitwa na wakati, tuweze kuweka mifugo kwa sababu capacity ya hiyo holding capacity.
Serikali kupitia Wizara ya Ugatuzi inachora ramani za maeneo yaliyoathiriwa ili watoe msaada unaohitajika kwa watu wa kanda ya juu na chini mwa Mashariki ambao hupata mvua ndogo.
Area haiwezi kupanuka, lakini population ama idadi ya watu inaendelea kupanuka, watu wanaendelea kuwa na settlements. Kwa hivyo areas ambazo zilikuwa ni mahali pa kulisha mifugo inaendelea kupungua. Kwa hivyo tunaomba watu wetu pia waangalie hayo mambo na wajue kwamba waweke pesa kwa benki, wakati inanyesha wanaweza kununua tena.
Wakati huo huo, serikali imezindua zoezi la ufuatiliaji wa maji wa shilingi milioni 500 kutoka jumuiya ya wilaya huko Garissa. Waziri wa Ugatuzi Eugene Wamalwa alisema kuwa utaratibu umewekwa kuhakikisha kuwa wakazi na mifugo katika maeneo yaliyoathiriwa wanapata maji.
Tuko na Red Cross ambayo sasa pia iko kwa ground inashughulika na mambo ya cash transfer kusaidia hizi familia. Wanashughulika vile vile na mambo ya kujaribu kusaidia chakula wale hawana chakula. Mwisho tutakuwa pia kando na maji ambayo tunazindua siku ya leo, tutakuwa pia tunapeana chakula cha mifugo.
Kenya inajitahadharisha kutoka kwa hali mbaya ya hali ya hewa ambayo inaathiri vibaya utoshelevu wa chakula. Mweni Mwema, Runinga ya KU.
Shukran jazilan Mweni Mwema kwa taarifa hiyo.